Money has three functions. One, medium of exchange. Second, unit of account. Third, store value. Mambo mangapi? Matatu. Sasa kwenye ile store value nilijiuliza ina store value iliyotoka wapi? That's where my question started, and this is what I came to realize. Money is just a concept. And it is intangible and it is spiritual. So hata ukiangalia hela yako ilivyoandikwa, imeandikwa fedha halali kwa malipo ya shilingi kadhaa. Fedha halali kwa malipo ya shilingi kadhaa. So it stores value. It is used as a means to transfer the value from where to where. Okay? So now if it succeeds to transfer that value, ndio mtu sasa anapewa 5,000, anapewa coin. There's a history of money. But